Leo tutakuwa na maombi ya urejesho. Tutakuwa na maombi ya urejesho. Na tutasimama kwenye toba kwanza, alafu baadaye tutafanya maombi. Lakini nieleze kwa nini tusimame kwenye toba kwanza. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, neno la Mungu linasema, kwa hiyo ungamieni makosa yenu ninyi kwa ninyi na kuombeana ili mpate kuponywa. Kuungama sisi kwa sisi ina maana kwamba ni kuomba rehema na msamaha wa dhambi tulizozifanya mbele za watu na mbele za Mungu ili tupate kuponywa. Huwezi kupokea uponyaji kama hujafanya toba. Toba ni ya muhimu sana, au kuomba rehema mbele za Mungu. Mahali popote ulipo, ni muhimu sana uungane na mimi pamoja nasi sote kwa ajili ya urejesho mkuu ambao utakujilia katika maisha yako. Haleluya. Nafikiri hamjaelewa. Mahali popote ulipo, ungana na mimi, maana kuna wokovu mkuu na urejesho mkuu utakujilia kwenye maisha yako. Kwa nini urejesho mkuu ujilie maisha yako? Watu hasa wanaotumika madhabahuni wanahitaji kusimama pamoja nami kwa ajili ya kazi ya Mungu iliyoko mbele yetu, ili tunayoyaomba yapate kujibiwa mbele za Mungu. Biblia inasema maombi ya mwenye haki yafaa sana akiomba kwa imani au kwa bidii. Kila mtendakazi aliyeko hapa ni lazima aungane na sisi watendakazi wa Bwana tunaosimama madhabahuni kuombea kazi ya Mungu, kuombea kanisa, kuombea nchi. Nchi ina majaribu mengi, linatoka hili linaingia hili, na ukiona misukosuko mikuu namna hii kwenye maisha yako, ujue ukombozi na urejesho mkuu unakaribia kwenye maisha yako. Wakati Mungu ananipa tafsiri ya kutambua majira na nyakati, na nikasema tujiandae kwa ajili ya majira mapya yanayokuja, nikafundisha kama wiki mbili mfululizo, na hatimaye nikawa nimepata jina la mwaka, mwaka wa kutiwa nguvu. Nilikuwa sijui nini maana ya kutiwa nguvu. Nilikuwa nasoma kwa tafsiri nyingine au kwa maana nyingine. Unajua lugha ya Biblia, kama hujakaa mbele za Mungu ili uweze kupata tafsiri, unaweza ukalipeleka vibaya ule ujumbe. Kwa hivyo nilipokaa nikagundua kutiwa nguvu maana yake nini? Maana yake kutakuwepo na majaribu mengi, changamoto nyingi. Mungu atatutia nguvu, tutashinda, tutainuka. Na ndio maana unapoona mateso kwenye maisha yako yamezidi, ujue ukombozi wako na urejesho mkuu unakaribia maisha yako. Kwa hivyo ndio maana ya kutiwa nguvu. Kuna wengine wamepitia kwenye misiba, wameuguza, na pengine walikuwa wanatafuta hata watu wakuja kuwafariji. Mungu atakutia nguvu. Usiangalie mtu ajaja, usiangalie watu hawajakupigia simu, Hata kukuambia pole pole haina maana yoyote. Mungu atutiaye nguvu ndio huyo tunatakiwa kumwangalia zaidi. Amen. Na usiogope chochote, hata kama misiba itafululiza, hata kama utasikia habari za wagonjwa, wewe usiogope, mwangalie Bwana. Amen. Wewe unayetumika katika madhabahu ya Bwana, au wewe uliye na wito wa kutumika kwenye madhabahu, ungana na mimi siku zote katika jambo hili la kuitakia nchi yetu na kanisa letu urejesho mkuu uweze kujilia maisha ya watu, hasa wale wanaoliamini jina la mwana wa Mungu aliye hai. Na ndio Biblia inasema tusikose kuwaombea watakatifu kama ilivyo desturi. Kwa hiyo tunapoombeana, tunapoombea watakatifu, Mungu anaruhusu urejesho mkuu juu ya maisha yetu. Mlisikia Tanzania kuna watu walianza kutoa matangazo mpaka makanisani na kutisha watu kwamba kuna korona, na watu wengi wamehamanika na wengine wanaogopa. Lakini nataka nikuambie, korona sio ugonjwa, sio ugonjwa, ni pepo linalokuja kwa msimu likilenga kutayarikisha watu wapoteze imani yao kwa Mungu. Watu wengi hawaendi kuabudu, wanaogopa. Rais alikuwa kwenye ziara kule Dar es Salaam, watu wamejazana, wamesongana, wale wanaovaa barakuda ni wachache, na ukiwaangalia sura zao zimejaa wasiwasi, zimejaa hofu, na hao ndio watakaotangulia kufa. Niwaambie, ukianza kujivalisha vitambaa eti unazuia kifo, kifo hakizuii kupitia puani. Kifo ni roho ambayo haiwezi kuzuiwa na kitambaa. Tutapona kwa jina la Yesu. Na leo tena nimeona watu hawana wasiwasi. Ukijenga wasiwasi kama nilivyofundisha, utakaribisha tangazo. Ni aibu kwa mtu ambaye hajaokoka kuwa na imani kubwa kuliko watu waliookoka. Unashangaa watu waliookoka ndio wamejaa hofu kuliko watu ambao hawajaokoka. Leo maombi tutakayoomba kwanza ya toba ni kuombea watu wote, hasa Wakristo ambao wamepotosha na kusababisha taharuki kwa Watanzania ili wasimwamini Mungu, waendelee kuamini juu ya kifo, waendelee kuamini juu ya habari mbaya, magonjwa. Sisi tunamwamini Mungu aponyaye na tunasimama kwenye neno la Mungu. Yeye ni Bwana aponyaye, anaitwa Jehova Rafa, ambaye hatatia maradhi aliyowapiga wa Misri. Hilo ndio tutakaloliamini. Kwa hiyo sisi kama kanisa tunahitaji kusimama kwenye nafasi yetu ili kuweza kuishindania imani tuliyokabidhiwa mara moja. Tusiumbishwe na jambo lolote, tusipokee taarifa mbaya. Juzi ile nilizungumza kwamba wako nzige, lakini ni kama hawapo, kwa sababu hawajasababisha hasara yoyote. Wamekuwepo kama wiki nzima toka tarehe 16, hawajala hata mmea hata huu mmoja. Ndio maana nikasema hakuna nzige. Mwingine akaniambia, wewe unasema nzige hawapo, mbona wametangaza kwenye taarifa habari? Nikasema akili yako ndio inaona nzige. Sisi tumeshaona nzige hawatakula chochote na wala hawataharibu chochote, maana Biblia inazungumza tunapokaa kwenye nyumba yake kwa ajili ya kuliitia jina lake, atasikia toka kwenye kiti chake cha enzi na kuiponya nchi. Na kama tukiungama dhambi zetu na kuyaacha makosa yetu na maovu na njia zetu mbaya, Mungu ataiponya nchi. Nchi inaponywa kwa ajili yako.
Anayesababisha nchi iponywe ni wewe, sio watu ambao hawajaokoka. Haleluya. Kuna mambo ambayo tunahitaji kuyajua. Maombi ya urejesho sio maombi ambayo unaweza ukataka majibu ya papo kwa papo. Kuna mtu anaenda kununua sukari dukani, ana pesa ya kilo moja, anapewa papo. Lakini maombi ya urejesho yanatakiwa wewe uwe mpole kwanza unapoomba maombi ya urejesho. Uwe mnyenyekevu unapoomba maombi ya urejesho. Uwe mvumilivu juu ya kile ambacho umekiomba. Maana maombi ya urejesho yanahusu kanisa kwa ujumla na watu wote walioko ndani ya nyumba ya Mungu pamoja na nchi na taifa. Tunapozungumzia nchi ni ardhi na vitu vilivyoko. Tunapozungumzia taifa, watu pamoja na serikali yao. Ndio maana kuna nchi na taifa. Kwa hivyo unahitajika kuwa mpole kwenye maombi yako, usiwe na jaziba. Maana waombaji wengi wa Pentekoste wanaomba kwa jaziba. Leo nimemwona askofu mmoja kule Dar es Salaam amepewa kuomba. Yaani alifikiri yuko kanisani, kaanza na kulia hapo hapo. Wale viongozi wale wasaidizi wa usalama wakamwambia, bwana yatosha bwana. Kwa hiyo nataka leo ubadilishe badilishe mambo yako. Kaanza kupanda pressure. Mahali pale sio mahali pa kupandisha. Ukishapewa maiki ongea maneno machache, Mungu anasikia. Mpaka na machozi, mtu mzima unalia mbele za watu, sasa hiyo mbaya. Haleluya. Kwa hivyo inahitajika upole, unyenyekevu na uvumilivu ili tuweze kupokea majibu. Kuna somo linaloitwa maombi yaletayo majibu haraka. Haina maana kwamba Mungu ajibu. Anachokiangalia ni upole wako mbele za Mungu, unyenyekevu wako katika yale unayoyapeleka kwake, na uvumilivu wako wa kungojea ili Mungu atende kwa wakati wake. Haleluya. Ndio maana maombi ya urejesho tutaomba tofauti na jinsi tulivyozoea. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Biblia inasema, je, mtu yeyote miongoni mwenu amepatwa na taabu, yani shida, basi inampasa aombe. Kwa nini inampasa aombe? Kuomba maana yake nini? Maombi ni tiba au matibabu ya taabu na mateso yoyote uliyokutana nayo kwenye maisha yako. Katika huduma yako, katika maisha yako, tunapoomba maana yake tunapata tiba ya taabu, mateso na shida tunazokutana nazo. Unashangaa vitu vinajiondoa vyenyewe. Vitu vilivyokuwa vinakung'ang'ania muda mrefu vinakuacha vyenyewe. Ugonjwa unaondoka wenyewe. Pengine unaweza ukaona hakuna hata mshirika mmoja Mkristo yeyote amekuja nyumbani kwako, wewe unaumwa umelala kitandani. Lakini maombi ya wenye haki wanapoomba juu ya Mwemezi, wanapoomba juu ya watu wa kanisa wa Kristo, maombi yale yanapenya, yanapenya, unashangaa umepona, umeuishwa. Na unaweza ukadhani labda ni Panadol ulizomeza, pengine ni mseto uliomeza, pengine ni fancy uliomeza, au sijui nini. Kumbe maombi ya watakatifu walioko katika nyumba ya Mungu wanapoomba, wewe unapokea muujiza wako wa uponyaji. Ndio kazi ambayo tunaenda kuifanya hapa, maombi ya urejesho ambayo yanahitaji yaombwe kwa upole, kwa unyenyekevu na kwa uvumilivu sana, ili Mungu aweze kutenda. Biblia inatutaka sisi tuwe wapole, wanana, tusiwe na maombi ya jaziba.
Unaomba mbele za Mungu utafikiri unataka kumpiga ngumi, mpaka Mungu anashangaa. Akiangalia hizo sura zimebadilika. Unakunja ndita. Mungu hataki umkunjie ndita bwana. Kama unataka maombi ya urejesho, omba kwa upole, kwa unyenyekevu, kwa uvumilivu. Nafikiri Malifeza anajua ninachoongea. Kule alikokuaga zamani, lile kanisa la zamani, walikuwa naomba kweli kweli kwa kufunga. Si ni kweli Malifeza? Yaani askofu wao wa zamani aliwafungisha watu mpaka wakawa wananyweshwa uji kwa mipira. Sasa hayo ni maombi gani? Watu waliambiwa waombe, wasipoomba wanatolewa nje. Mtu anaomba mpaka anazimia, wanamnywesha uji. Wewe uliwahi kuona maombi ya namna hiyo? Unajua akili za mwanadamu bwana huwa za ajabu sana. Hivi uombeshe watu mpaka wazimie, waanze kunyweshwa uji, eti wamefunga mpaka Mungu awasikie. Unamlazimisha Mungu kwa sababu ya shida. Kwa sababu hata ukifa Mungu hana hasara. Kwanza anakuona wewe ni mjinga tu. Kwa nini usiombe tu kwa uhuru? Maana yake Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Ukishamjua Mungu, una sababu gani ya kuanza kukunja ngumi? Kwa sababu Mungu hajakuletea mapepo, Mungu hajakuletea taabu wala shida. Biblia inasema Mungu hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Sasa wewe una tatizo, unaanza kumkunjia Mungu ngumi kama yeye ndiye aliyesababisha matatizo. Wengine tumeyatafuta wenyewe. Mengi hapa matatizo tumetafuta wenyewe, Mungu hajahusika. Hata wakati mwingine shetani hajahusika, ni sisi wenyewe. Kwa hiyo tunapoomba, Biblia inasema, je, mtu wa kwenu amepatikana na taabu, nini cha kufanya? Aombe. Na kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Bidii sio kukunja ngumi, bidii sio kupiga makelele, bidii ni kuomba kwa upole, kwa unyenyekevu na uvumilivu, ndio unaozaa bidii. Kungojea ukitarajia kupokea. Haleluya. Uvumilivu ni tendo la kungojea. Unaomba, unamwachia Mungu kwa sababu umekwisha mkabidhi mahitaji yako. Haleluya. Maombi ni tiba ya ndoa. Maombi ni tiba ya biashara yako. Maombi pekee kwa ajili ya shida, kwa wenye ndoa, kwa ajili ya biashara, kwa ajili ya huduma. Na watu gani wanapaswa kuomba? Wewe hapo ndio unafaa kuomba. Maombi ni tiba kwa kazi yako. Maombi ni tiba kwa biashara yako, taifa au kitu chochote kile kinachohitaji kumuhusisha Mungu. Amen. Kwa hivyo tunaposema maombi ni tiba, si kama kwamba kwa mganga. Tunapoomba hapa, Mungu anaingilia kati juu ya matatizo yako, juu ya tatizo la ndoa yako, juu ya tatizo la biashara yako. Kwa lugha ya Kiingereza kuintervene maana yake ni kuingilia kati. Ameona machozi yako, amewasikia kilio chako, basi Mungu anajitokeza, anakusamehe na kukurehemu na kukuhurumia, kwa sababu amekuona wewe ni mwenye haki mbele zake. Ndio maana katika mazingira ambayo unakutana nayo utakuta watu wamejaribu kwenda kwa waganga kwa ajili ya kutafuta msaada kupitia maombi ya waganga, na wanatafuta kufanikiwa. Waganga na wao wanaomba, kwani zile tiba kuna maneno wanayoyaomba kwa mizimu, wanaita mizimu, lakini sasa hiyo sio njia sahihi. Hiyo sio njia sahihi. Kuna mtu mmoja anaeneza elimu yake kwamba watu wanatakiwa waombe mizimu. Hivi kweli na wewe ukiamini kwamba uombe mizimu ya babu yako itakuletea mafanikio kweli? Haya, babu yako mwenyewe hata nyumba ya bata ya kujenga amekufa akilalia ngozi. Haya, mzimu wake utakuletea mafanikio yapi? Nauliza, babu yako alikuwa mchawi, unaita mzimu wake uje ukuletee nini?
Sana sana ni mauti unayatafuta tu. Utaanza kumuota hata babu yako mkila naye nyama. Kwa hiyo watu wa Mungu, hatutakiwi kutafuta msaada wowote wa kuomba chochote kwa mtu yeyote, bali kuomba kupitia jina la Yesu ambaye ni mwana wa Mungu aliye hai, ambaye ametuomba tuombe, anatutaka tuombe, na tunapoomba yeye yuko tayari kutusikia. Haleluya. Maombi yanaweza kutuletea tiba au suluhisho la mambo mengi yanayoinuka kinyume cha maisha yetu. Watu wengi ambao wamejaribu kwenda kwa waganga au kwa wapiga ramli, wengi nafikiri mnafahamu, tumeishia kupoteza. Hakuna mtu yeyote aliyefanikiwa kwa njia mbadala badala ya Mungu. Wengi hapa tumeponywa kwa sababu ya Mungu, na wengi wakishaponywa wanakutana na walimu wa uongo huko nje, wanawaambia sasa huyo Mwemezi anayewatumainisha hawapi chochote, Mwemezi akifa, je, mtaendelea na imani hiyo? Kwa hivyo endelea kukaa huku, mguu mmoja mwekee huku, mwingine mrudi kule. Na watu wamebaki nje, wametolewa katika tumaini la uzima wa milele na wanahangaika kama walivyokuwa wanahangaika mwanzo. Mimi nawaonea huruma kwa sababu mimi sikufanyi wewe uishi. Anayekufanya uishi ni Yesu. Hata kama mtu atakwambia Mwemezi huwa haziki watu, kwani mimi nilikuja kukuzika, nilikuja kukufufua? Mbona hujajibu? Nimekuja kukufufua, nimekuja kukuzika. Wangapi wanataka nije niwazike? Hamtaki kumbe. Unaona, hawataki. Lakini huko mitaani wanasema kweli eti wataki kuzika watu, mimi nimekuja kuzika mtu. Hata kwa akili yako Biblia inasemaje? Fufueni wafu, takaseni wakoma, toeni pepo, waponye wagonjwa. Basi si maneno manne. Kuna neno la kusema zikeni lipo? Nauliza, lipo pale Yesu alisema? Kwa hiyo amenipa kazi ya kuja kukufufua, kukutakasa, kutoa pepo walioko ndani humo. Kama pepo wapo tu, mimi nawatoa tu. Mtasema pokea uzima, wataanza kukimbia wenyewe, kwa sababu wao na uzima ni vitu viwili tofauti. Alafu anasema ponyeni wagonjwa. Si wagonjwa mnapona kwa jina la nani? Kwa jina la Mwemezi au jina la Yesu? Mlishawahi kuona anasema kwa jina la Mwemezi hapa tokeni pepo? Atakuchana chana pepo. Anataka asikie jina lenye mamlaka. Mimi ni mjoli wake, mtumwa asiyekuwa na faida. Niko tayari kwa ajili ya kukufungua na kukurejeshea uhai tena na kukurejeshea vitu vilivyopotea. Maana Mungu akiweka mamlaka lazima tuitumie kwa ajili ya kuwafungua watu. Kwa hiyo tunapojaribu kwenda kwa waganga wa kienyeji tunapokea hasara, tunapata hasara, na watu wengi wamepata hasara. Yamkini hata waliookoka kuna wengine bado wana dawa za kulamba, za kuchanganya kwenye mafuta, wamo humu, wanataka wapendwe. Njoo mimi nikupe dawa, ninayo. Haleluya! Yaani hutalamba dawa hiyo wala hutachanganya dawa yako kwenye na mafuta. Njoo mimi dawa ninayo. Yaani ni rahisi tu, ni rahisi kabisa. Watu wanapoteza, wanatumia gharama kubwa. Kwa Yesu hatutumii gharama sana sana, ni bodaboda, ni kutembea, ni kutoa sadaka tu. Lakini huko mnafahamu wenyewe ni gharama kubwa sana zinazotumika. Kwa hivyo mafanikio yoyote yanayotokana na maombi ya watakatifu ambao wanakaa pamoja au mahali pamoja, Mungu anayajibu. Mungu analeta suluhisho. Mungu anatupa majawabu. Amen. Ni ukweli usiopingika kwamba Kuenenda katika maisha yetu hapa duniani hatuwezi kukwepa, kwani ndimo Mungu alikotuweka na ndimo Mungu anakojidhihirisha. Kwa hiyo Mungu ametuweka hapa duniani na Mungu huyo huyo anajidhihirisha hapa duniani ingawa haonekani kwa macho. Na ndio maana makanisa yanajengwa ili watu wakusanyike waombe pamoja ili Mungu ajidhihirishe. Ni kweli Mungu anaweza kujidhihirisha hata nyumbani kwako, kazini, barabarani, kwenye shughuli zozote unazotembea, ili mradi utambue kwamba Mungu yuko pamoja nami bila kutahayarika. Haleluya. Bila kuangalia majaribu, bila kuangalia mambo mengine au mazingira yoyote yanayoweza kukuletea shida. Kwa hivyo lazima duniani humu tunakutana na mambo mengi ambayo yanaweza katuchanganya, tukasikia habari mbaya zikatuchanganya. Na kwa kuwa Mungu ametuweka duniani, Yesu alituombea akasema, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo kwa kuwa yeye ameushinda ulimwengu, na sisi tutaushinda kwa sababu yeye alikwisha tushinda. Wewe amini kwamba mimi pamoja na kwamba naumwa, pamoja kwamba nina dhiki au nina taabu, bado Mungu yuko pamoja na mimi. Hajaniacha kwa sababu nina njaa, hajaniacha kwa sababu ninaumwa, hajaniacha kwa sababu mimi ni maskini. Bado Mungu ni Mungu wa wote wenye mwili wanaolicha jina lake. Yaani hilo ndio unatakiwa utambue. Na maombi yangu yote kila siku na mafundisho yangu, nataka nikuimarishe ujikite sana kwa Mungu zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo mimi nitakuwa tofauti na wachungaji wengine, na nataka niwe tofauti na wachungaji wengine, ili watu wengi wamwelekezee Mungu tumaini, waendelee kutumaini katika maisha yao yote, ili Mungu alete nguvu ya udhihirisho kwao, kwa sababu ukombozi na urejesho uko kwake, hakuna mahali pengine tunaweza tukapata. Amen. Mimi zamani nilikuwa sijamjua Mungu mpaka pale nilipopata ajali. Nilipopata ajali ndio nilijua kwamba kuna Mungu, pamoja na kwamba nilikuwa nimeshaokoka. Niliokoka Upentekoste wa Kiswidishi, wa kulia, kukesha, kufunga. Basi niliishia hapo, kukesha, kufunga na kuomba, mambo matatu. Lakini sikujikita kwenye neno. Mungu ni neno. Biblia inasema pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo tukilijua neno ambaye ndiye Mungu aliye hai, basi kuna vitu vinaenda kufanyika. Haleluya. Ndio maana ya urejesho, ili mradi uamini juu ya neno lake ambalo liliumba vitu. Pasipo neno hakuna chochote kilicho basi. Kwa hiyo nikaanza upya, nikaokoka upya, nikajifunza juu ya Mungu upya, nikazaliwa kwa mara ya tatu. So anasema mara ya pili, mimi mara ya tatu. Kwa sababu anasema unapobatizwa umezaliwa mara ya pili. Lakini pamoja na kubatizwa, pamoja na kuokoka, bado nilikuwa mtoto mchanga. Wewe nimeokoka mwaka 80, lakini Mungu nilikuwa simjui. Yesu wa kweli nilikuwa simjui. Nimeongoza sinema za maisha ya Yesu. Nimehubiri habari za Yesu ambaye hajulikani, nikiwaonyesha watu huyu ndio Yesu jamani. Nilikuwa naonyesha kwenye, nilikuwa na mikanda ya sinema ya maisha ya Yesu na mashine za kurushia, naweka uwanjani, jamani, njoo muone Yesu hapa alipoteseka. Nilikuwa sijaokoka, nilikuwa mpagani tu wa kawaida. Na wote akawa amewaacha, akaenda kuigiza maisha ya Yesu, na watu wakimuona wanalia, wanasema jamani, Yesu tusamehe. Kwa hiyo unakuta mapokeo tuliyopokea yalituaminisha tuendelee na liturujia pamoja na kuokoka. Mimi nimekataa liturujia na mapokeo, nataka nianze neno na neno. Hata kama utaenda popote, kuna wanafunzi wa Yesu ambao wameenda Mbeya, wapi huko Dodoma, wananiambia baba, tunapata tabu sana tunapoenda kanisani, mchungaji amekalia Mwenyezi Mungu atawapeleka mbinguni, kwa nini asiende? Wakamwambia, yani hapo walipojua analipwa mshahara, wanamwambia sasa uanze kutoa fungu la 10. Akamwambia mimi sitoi fungu la 10, labda mnitenge. Nitakuwa natuma kwa baba yangu. Anatuma hapa fungu la 10.
Waislamu. Wewe umeokoka unamuita Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu na Mungu aliye hai ni watu wawili tofauti. Huyu anaitwa Allah ambaye alizaa wapi? Asiyezaa, asiyeokoa, asiyeponya. Huyu ni Mungu aliye hai, anayeponya, tena anaitwa Mungu wa Israeli. Kwa lazima tutofautishe huyu Mungu tunayemuomba alete urejesho, ukimchanganya na Mwenyezi Mungu hata jibu. Na maombi ya watu yamechelewa kwa sababu wanamuita Mwenyezi Mungu wa hao wanaoliaga, sisi hamna. Mungu atusaidie. Na unakuta hata walokole, mchungaji kabisa wa Kipentekoste, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Wewe Mwenyezi Mungu unamjua? Soma Biblia hapa kama utakuta jina la Mwenyezi Mungu yuko kwenye vitabu vyao. Huyu wa kwetu anaitwa Mungu Yawe, ambaye jina lake ni la ajabu. Yawe lina herufi 4. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wana wa Mungu ni lazima tuwe makini. Tuwe makini tunapoomba maombi ya urejesho, tumjue tunayemwendea, tunayemuomba. Kama umjui Mungu, kaa chini kwanza, jifunze ili umjue Mungu wa kweli. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani na ndivyo mema yatakavyokujia. Kama umjui Mungu huwezi kuwa na amani. Na ndio maana Biblia inasema hapana amani kwa wabaya. Soma kitabu cha Isaya sura 57. Sema hapana amani kwa wabaya, kule mwisho. Hapana amani kwa wabaya, maana yake wamefanana na bahari iliyochafuka, ikitoka huko inaleta takataka. Na ndio maana unakuta watu wengi baada ya kupeleka maombi kama wenye haki, maombi ya imani, wanapeleka takataka. Unamlaumu Mungu, unajihukumu, unasikia dhamiri yako inakuhukumu. Biblia inasema sasa basi hakuna hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu. Ukishaokoka ukazaliwa mara ya pili, ukahesabiwa haki kwa njia ya imani, wewe hakuna hukumu tena. Usihukumiwe na jambo lolote. Au ukapata hasara kwenye biashara ukaanza kusema inawezekana nimeanguka dhambini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama nilivyosema, hatuwezi kukwepa. Ni lazima tukutane na mambo yote, kama alivyosema Yakobo, mtu wa kwenu amepatikana na taabu na aombe. Unafikiri taabu zinakuja kwenye dhambi? Taabu zinakuja kwa wenye haki. Kwani Yesu alifanya kosa gani? Nauliza, Yesu alitenda kosa gani? Nani anayejua kosa moja tu la Yesu mpaka akubali kufa msalabani? Sisi ndio tulisababisha afe au awangwe msalabani kwa sababu ya makosa yetu. Biblia inasema aliteswa kwa ajili ya wasio haki. Aliteswa kwa ajili ya wasio haki. Sisi zamani tulikuwa watu wasio haki, tunahesabiwa kama watu waliokufa. Kila mmoja aliyezaliwa alihesabiwa hukumu ya kifo. Lakini baada ya kumpokea Yesu, ile hukumu inaondolewa kwa sababu umemwamini Yesu ambaye aliteswa kwa ajili ya wasio haki. Wewe unaitwa mwenye haki kwa sababu ya Yesu. Amen. Sasa watu wengi wanafikiri labda wawe watakatifu, wao wanatembea wamevaa majoho meupe, wamefunga mikono, wanasalimiana kwa kuinamiana na kadhalika na kufanya vituko vituko, labda ndio wataitwa watakatifu, labda hawataumwa njaa. Kwa hiyo ukiwa mtakatifu huumwi njaa, huumwi hata malaria, mbwa hawezi kukung'ata, wala huwezi kukosa chakula. Duniani tunayo dhiki. Biblia inatutaka tuombe tunapokutana na taabu, tuombe kama hivi tunavyokuja sisi. Ninakuwa naangalia sura zinazohudhuriaga maombezi hapa ya kila Alhamisi na Ijumaa. Wengi wao wanakuja Jumapili kwa ajili ya show off.
Anarudi anatupia kahela kake anaondoka. Lakini matatizo yanapomjia yuko tayari kwenda kwa mganga, mtu wa Jumapili. Lakini mtu anayekuja hapa kila Jumaa, Alhamisi na Ijumaa, hata kama wimbi la bahari litatoka huko lifike Kahama, hataogopa. Wewe unaweza ukaogopa upepo? Si unaukemea tu, si unawaambia nyamaza. Haleluya. Kwa hiyo hatuwezi kukwepa mikasa au matatizo kwenye maisha au taabu ambavyo Wakristo pia hatuwezi kuvikwepa, ndimo Mungu alikojidhihirisha. Kwa unapopata taabu lazima ukimbilie kwa Mungu, uje uombe, alafu Mungu akujibu, uje hapa useme jamani, namshukuru Mungu, mimi nalikuwa mgonjwa, lakini Mungu amenitendea muujiza, nimepona. Haleluya. Kuna watu walikuwa wanaumwa mang'ondi, siwezi kuwataja. Na mang'ondi ni ugonjwa mbaya, si ni kweli? Si ni kweli? Wangapi waliwahi kuugua mang'ondi? Hamtaki kusema. Kwani ni aibu gani? Unaenda haja kubwa, damu zinaanza kutoka, inaitwa bawasiri. Lakini Mungu amekuponya kwa njia ya ajabu, kwa njia ya hakuna mtu aliyeenda kuweka mikono akaomba. Tunaomba juu ya kichwa, kitu kinaitika huko, si ni kweli? Wengi hapo walikuwa wananiambia, baba, damu yangu imechafuka. Leo wanakuja kuniambia ujinga huo. Mimi nilikuwa nauita ujinga, nasema hawajajua nguvu ya Mungu ilivyo. Mungu anaenda kuitakasa hiyo damu. Ndio maana anasema takaseni, fufueni. Watu waliokuwa wamepooza miguu, mtu anatembea kabisa kama huyu hapa, huyo kijana anageuka nyuma, wakati yeye alikuja anatembea kama mtoto. Haleluya. Watu wanasahau. Kuna mwingine hapa hajui kama aliletwaje kabisa. Ujue Mungu ameumba kusahau. Wengi hapa hamjui hata mlikuwa mnaumwa nini. Unaona uhuru wa Yesu. Ndio maana wa Swedish wana uhuru wa Yesu. Hayo ni maneno tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji kumuomba Mungu bila kukwepa. Usikwepe. Niliwahi kuwachekesha Rusia, alikuwa yule mtangazaji akiingia studio lazima aweke wimbo kwepa kwepa utelezi, kabla wacha ujinga. Huwezi kukwepa matatizo, lazima ukabiliane nayo ili Mungu ajidhihirishe. Lazima korona ije tuipinge, itokomee huko. Nzige waje tuwapinge watokomee huko. Matatizo yaje tuyapinge yatokomee huko. Wewe matatizo yakiisha unafanyaje? Si unatembea unacheka tu mwenyewe. Na mtu hawezi kuitwa mshindi kama hujakutana na wapinzani. Ukawapiga teke ukawafunga magoli, wewe ndio mshindi. Lakini wewe umekaa hapo unakula raha tu, unasema haleluya, nampenda Bwana. Hujawahi kukutana na shida wewe. Kutana na shida, nyumbani chakula kiishe, watoto walie njaa, alafu una mtu wa kumwendea, alafu uombe Mungu muujiza uingie kwenye simu ya M-Pesa. Meno yanataka kutoka. Sura inabadilika. Sasa nilikuwa nilale njaa, lakini ona Bwana alivyonitendea muujiza jamani. Unaenda jikoni huku unapika unacheka. Sasa ungekipata wapi hicho kicheko kama usingepata shida ili Mungu atende muujiza, Mungu ajidhihirishe. Haleluya! Nataka leo Mungu ajidhihirishe kwako pamoja na taabu unazozipitia. Ukiniona mimi nasimama hapa natembea kwa jeuri na jidai, sijidai kwa sababu nina chochote. Mimi sina chochote, ni kwa sababu yake yeye anayenitia nguvu. Haleluya. Nawezeshwa. Kuna mambo mabaya nayapitia, lakini siwezi kusema. Haleluya Mungu. Na kwa kuwa dhumuni la ndoa ni kudumu na kuzaa watoto na kuongezeka, basi Mungu atabariki maombi yetu Kwa kuwa yanamgusa Mungu juu ya habari ya mahusiano ya ndoa. Basi twende tuombe, tumwambie Mungu ahadi yake ya kurejesha ndoa na mahusiano yetu, kwa maana yeye mwenyewe hataki kuachana kama wanandoa. Basi twende tuombe kama Malaki sura ya 2 mstari wa 13, tukasome kwanza. Malaki sura ya 2 mstari wa 13.
Tena mnatenda haya nayo mnaifunikiza madhabahu ya Bwana kwa machozi, kwa kulia na kwa kuugua, hata asiangalie tena hayo madhabahu,
Madhabahu ya Bwana kwa machozi, hiyo dhabihu
hiyo madhabahu, wala kuitakabali mikononi mwenu na kuiridhia.
kuiridhia.
Lakini ninyi mwasema, ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu Bwana amekuwa shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako,
Shahidi kati ya wewe na mke wa ujana wako.
uliyetenda mambo ya hiana, angawa yeye ni mwenzako na mke wa agano lako. Mstari wa 15, hakuna mtu mmoja aliyetenda hivi ambaye alikuwa na ufahamu kidogo. Au je, kuna mtu mmoja atafutaye mzao kwenye kumcha Mungu? Kwa hiyo jihadharini roho zenu, mtu awaye yote asimtende mke wa ujana wake mambo ya hiana.
Jihadharini.
Sura ya 16 mstari wa 16, maana mimi nakuchukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli, naye aifunikizaye nguo yake kwa udhalimu namchukia, asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa 16. Maana haleluya. Basi twende tukaombe. Mungu anachukia kuachana. Katika jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo tunakuja kwa upole, unyenyekevu na uvumilivu sana, tukiombea ndoa zote na familia zote za wanakanisa waliomo ndani ya kanisa la CGRA. Baba, ninaomba usimame utetee ndoa zote. Uwe wewe msimamizi wa familia zetu na ndoa zetu. Yale yote ambayo tumeyatenda kinyume na mapenzi yako kwa ajili ya kuharibu ndoa zetu, kwa ujinga tulionao, ninaomba uturehemu na utusamehe. Baba, kumbuka rehema, ghadhabu isije juu yetu na kutufikiliza na kutupatiliza. Sisi ni watoto wako ambao tumeumbwa katika hali ya upungufu na udhaifu. Ndio maana ndoa nyingi zimeparaganyika, zimevurugika kwa sababu ya ujinga wa ndugu walioko ndani ya familia au ndoa. Baba, samehe mwanaume huyu, samehe mwanamke huyu, samehe Watanzania ambao wamevuruga ndoa zao, wamefukuza wake zao, wameacha watoto wao wakiteseka na mitaani na wakiomba chakula. Na neno lako linasema, sijawahi kumwona mwenye haki watoto wake wakiomba chakula wala kuachwa. Umesema hutatuacha wala kutupungukia. Jioni ya leo ninaziweka ndoa zote, familia zote na mahusiano yao ya kindoa ambayo yamevurugika, yamegawanyika, wametengana, wanagombana, wanapelekana mpaka mahakamani. Baba, ninaomba katika jina la Yesu Kristo, kumbuka rehema badala ya ghadhabu, kumbuka msamaha na upendo wako upate kuwatamia ndoa zote. Na kwa kuwa nachukia jambo la kuachana, kusiwepo ndoa yoyote itakayoachanishwa wala kutenganishwa. Na kwa kuwa umesema alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Jioni ya leo ninaziweka wakfu ndoa zote zilizomo ndani ya nyumba ya Mungu mahali hapa na kanisa la CGRA, asiwepo mwenye kuyumbisha ndoa yake wala kuivunja, na atakayeivunja avunjike mara saba.
Katika jina la Yesu Kristo, tuombee urejesho wa uchumi na maisha yako ambayo yamekuwa duni. Watu wengi wamekuwa na maisha duni, uchumi wao umekufa, na tuliombea vibali vya kurejesha uchumi, lakini enda tukaombee uchumi. Kitabu cha Ruthi sura ya 4 nitasoma. Kitabu cha Ruthi kutoka kitabu cha Waamuzi pale mbele. Kitabu cha Ruthi sura ya 4 mstari wa 15. Naye atakurejezea uhai wako. Sikiliza, naye atakurejezea uhai wako na kukuangalia katika uzee wako, kwa maana mkweo ambaye akupenda naye akufaa kuliko watoto 7 ndiye aliyemzaa. Bwana akarejeze uhai wako. Maana yake uhai wa vitu vyako, uhai wa uchumi wako, uhai wa tumbo lako. Bwana akurejezee uhai wa kila kitu kwenye maisha yako, kama Mungu alivyomwambia Rutu alivyoambatana na Naomi. Na wewe kwa kuwa umeambatana na Yesu na neno lake umezidi kung'ang'ania, Bwana akurejezee uhai wa vitu vyako. Bisha muujiza. Na leo wale nilioambatana nao ambao umewaleta kwenye maisha yangu wasababishe maisha yangu kung'ara na uchumi wangu kung'ara katika jina la Yesu. Tuangalie kitabu cha Isaya sura ya 58, tuone ahadi inasema nini. Isaya 58 mstari wa 18. Usikae. Atakuongoza daima, ataishibisha nafsi yako mahali pasipokuwa na maji, na kuitia nguvu mifupa yako, nawe utakuwa kama bustani iliyotiwa maji na kama chemichemi ambayo maji yake hayapungui. Mstari wa 12, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza, maana palipobomoka, au mwenye kurejeza njia ya kukalia au za kukalia. Kwa hiyo tutajenga misingi mingi iliyobomoka. Tutakuwa watu wenye kujenga na kurejeza, kwa kuwa tunaomba kwa unyenyekevu na Mungu anaenda kufanya. Hebu mpe Bwana makofi. Maombi ya urejesho kuhusu afya, magonjwa ambayo yamekuwa yakishiriki kwenye maisha yako, lakini nitakurudishia afya yako na kuyaponya majeraha yako, asema Bwana. Mwambie Bwana Mungu, umeahidi kunirudishia afya, watoto wako kuwarudishia afya, mume wako kumrudishia afya, na watu wa nyumbani mwako. Yesu ni yeye yule yule jana, leo na hata milele. Aliponya maelfu mengi ya watu na bado anaponya hata leo. Yeye hajabadilika, sawa sawa na Waebrania sura 13 mstari wa 8. Kwa hiyo yuko tayari kukuponya. Mwambie Bwana, ninaomba uniponye kama ulivyoahidi kunirejeshea afya. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 17. Mwambie kama unaumwa au na mgonjwa, mwambie Mungu amrudishie afya. Mwambie Mungu amrudishie afya. Jamani, mwambie Mungu amrudishie afya. Mwambie Mungu akurudishie afya yako. Mwambie Mungu akurudishie viungo vyako. Mwambie Mungu awarudishie afya yao. Kama ni mume wako ana shida, kama ni watu wa nyumbani mwako wana shida, mwambie Mungu akurudishie afya. Mwambie, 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 mwambie Mungu akurudishie afya.
Usiache kumwambia. Kama umekuja hapa unahitaji kwa sababu ya wagonjwa au kwa sababu ya magonjwa, mwambie Mungu akurudishie afya yako. Mwambie, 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 mwambie. Pia mwambie Mungu akurejeshee maisha yaliyopotea. Kuna maisha ambayo umeyapoteza kwa ujinga, kwa mambo yasiyokuwa na maana. Mwambie Mungu akurejeshee miaka yote uliyoipoteza kwenye mambo ya ujinga. Mungu yuko tayari kukurejeshea muda wote uliopoteza kinyume na mapenzi yake ukimrudia. Mwambie Mungu akurudishie miaka yako iliyoliwa, miaka uliyoipoteza kwa mambo ya ujinga. Sasa nitakuongoza kwenye urejesho wa moyo uliojeruhiwa. Katika Zaburi ya 34 mstari wa 17, Zaburi 34 mstari wa 17 na 19, akawaponya na taabu zao zote. Bwana yu karibu nao waliovunjika moyo, nao waliopondeka roho waokoa. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote. Kwa hiyo naenda kuomba. Sema, Mungu Baba, ninaomba nirejeshe kwa upya maisha yangu na roho yangu iliyopondeka, iliyojeruhiwa, moyo wangu uliopondeka, uliojeruhiwa kwenye mateso ya kuvunjwa moyo, ya kuvunjika moyo, sababu ya taabu mbalimbali katika dunia. Dunia hii ina mambo mengi ya kukatisha tamaa, ya kushusha moyo, ya kuvunja moyo, kwenye ndoa, kwenye kazi, kwenye jamii, kwenye shughuli mbalimbali za kimaisha. Mungu uko karibu na mimi ambaye nimevunjika moyo, na Bwana uko tayari kuniokoa, kama wana wa Israeli walivyolia, ukawasikia, ukawaponya na taabu zao, maana uko tayari kuwaganga na majeraha waliopondeka moyo. Bwana Yesu, ninaomba kwa kuwa Roho wako yu juu yangu, ninaomba unisaidie ili niishi maisha ya kukupendeza wewe, ili maombi ya urejesho yajibiwe sawa sawa na Mungu ulivyokusudia. Yako mengi ambayo tunahitaji kumwambia Bwana arejeshe. Bwana akusaidie, akuwezeshe kukurejeshea vyote katika maeneo haya machache ambayo tumeyapeleka kwake. Amen. Amen.